Soma akae ndani yako. Hiyo kazi waite hiyo kazi kwa jina lako.
Katika jina la Yesu.
Hiyo kazi waite kwa jina lako.
Katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana anakaa ndani yetu leo. Umeombewa muda mwingi sana, umeenda kwa madaktari sana, umeenda kwa serikali usaidiwe, hiyo kesi imetupiliwa mbali, kesi ya shamba. Unapokunywa hii damu aliyechukua shamba lako hapigwe na radi na nguvu za Yesu mpaka utafutwe.
Oh yes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu.
Kama uamini utajisomea kitabu cha Mwanzo 12. Farao alipigwa na mapoza, akasema hizo vitu ziachiliwe.
Oh yes. Oh yes.
Aliyekalia maisha yako haparalyze, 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 haparalyze.
Oh yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wewe uinuke iwai, sema lioness. Tikisa mwanamke aliye karibu na wewe, mwambie wewe ni lioness.
Lioness! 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 Kwa jina la Yesu.
Kuchipuke mwanamke kwa hiyo boma, kuchipuke mwanamke kwa hiyo boma yenu na mahali umeolewa. Kwa hiyo plot kuchipuke mwanamke mpaka upewe jina jipya.
Oh yes.
Ukipewa women rep sema sawa, ukipewa gavana sema sawa.
Yes. Power.
Wewe uitwe majina, hiyo plot itwe kwa jina lako mpaka landlord yaone wivu.
Amen.
Hiyo plot itwe kwa jina lako. Wakikuja waseme kuna mama aliyebarikiwa kwa hii boma, je, tunataka yuko wapi?
Oh yes.
Kuna mama tulimwona kwa TV, yuko wapi?
Amen. Oh yes. Amen.
Uitwe itwe kwa jina lako.
Amen. Amen.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtakacho na Baba.
Mtapewa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Ambia mtu ulikuwa umekaa nje ya Yesu, leo ukae ndani ya Yesu. Ukunywe, ukule bila pesa, uitwe kazi bure bila makaratasi. Wakikuona hivi, hata wakisema tupita kazi, ingia kazi, upewe sura mpya, upewe sura mpya, upewe promotion katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu akupe hekima ambayo hajaipa watu wengine. Kwa hiyo kazi ibadilishwe, itwe jina lako. Kwa hiyo kazi wewe uanze kuonekana, uanze kuangaza kama taa.
Amen. Amen.
Wakisimama ni wewe unaona, wakisimama ni wewe wanakuona, wakupe promotion.
Amen. Amen. Katika jina la Yesu.
Hata kama wapendi, upewe promotion.
Amen.
Maana
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtakacho.
Mtapewa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu,
Ombeni mtakacho nanyi mtapewa.
Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo Mathayo 6 ikasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya yote utazidishiwa. Tikisa mtu na pia kwamba inafaa uzidishiwe pesa, si kutafuta kazi. Uzidishiwe kazi, uzidishiwe biashara, uzidishiwe maisha yako, uzidishiwe uhai. Kama asikii mwambie.
kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Umesikia imesema uombewe? Umesikia imesema uende uombeombe? Hapana, yuko ndani yetu. Unaenda tu mia baba sina hii, unaletewa na kuzidishiwa. Ambia mtu utaombaomba mpaka lini? Mwambie umesikia leo injili nasema ya kwamba
Kaeni ndani yangu,
Nanyi ndani yenu, ombeni mtakacho na mtapewa.
kama elewe, mwimbie kwa lugha yako, mwimbie kwa lugha yako aelewe hii maneno.
Ala mukari mwanje Yesu salesho wenyanga tambua.
Mtu apatie John Cena makofi, apatie John Cena high five, amwambie kwa Kikisii kwamba injore amaya Yesu akora, mwambie injore amaya, patia huyo John Cena makofi, mwambie kwamba mtu salamia John Cena, mwambie injore amaya.
Shoka
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
ombeni mtakacho na mtapewa.
Bwana Yesu atukuzwe. Uliza mtu umekasirika nini? Utakuwa mtumwa wa mtu mpaka lini?
Umekasirika nini?
Mwambie utakuwa mtumwa mpaka lini? Mwambie umesikia leo habari inasema
Kaeni ndani yangu,
Ndani Ombeni mtakacho na mtapewa.
Mathayo, John 14. John 14 mstari wa 8.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Unajua kuna watu hawajaijua ya kwamba Yesu anakaa karibu nao. Kuna watu hawajaijua ya kwamba Yesu anabisha mlango. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu yu pamoja na wewe, lakini leo sasa unaenda anda kukaa ndani yako, wewe ndani yake, na umesikia habari yeye ni nyota, so vitu vyote vikutafute.
Amen.
Kama uelewi, uliza mchungaji aliyekuja juzi, mwambie huyu Yesu unamsikia ama umemuona? Mtu amuulize umemsikia ama umemuona? Kama uelewi, uliza mtu ambaye alikuwa kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, muulize huyu Yesu ulimuona ama ulimsikia? Mwenye hakukuja hizo siku zote, mwambie chelewa chelewa, utapata Bwana si wako. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu anaishi. Endelea.
Mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Nyinyi hamjui Yesu, nyinyi hamjui Yesu. Yesu anapeana kila kitu. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe umekuwa ukisikia tu habari za Yesu, leo upatane na Yesu, leo upatane na Yesu, hata kama hutaki upatane na yeye, uende ushuhudie kwa vijiji.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aha.
Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba?
Aha.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Aha.
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Aha. Aha.
Munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Aha.
La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Endelea.
Amini amini nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya.
Aha. Aha.
Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Endelea.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Ikiwa jina la Yesu ya kwamba amesema mkiomba kwa jina langu hiyo nitafanya. Umesikia ni kwa jina la Maria? Umesikia ni kwa jina la Maria Mtakatifu, roho inapenda lakini kichwa imejaa ujinga. Kichwani mwangu umejaa upumbavu lakini roho inapenda. Popo na fadha ndanganya. Amina. Pigia Yesu makofi. Ambia hakuna kuomba kitu kama hiyo. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kichwa imejaa ujinga, roho inapenda. Ngenge. Ah.
Amen.
Amesema ombeni mtakacho nanyi mtapewa. Ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu, ombeni.
Oh yes.
Tikisha mtu mwambie, wacha kuomba kwa Mashalom, wacha kuomba kwa Elishadai, omba kwa jina la Yesu nawe utapata.
Wacha kuomba kwa mashamba. Amen.
Ombeni mtakacho nanyi mtapewa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amesema Baba ako ndani yake, yeye yuko ndani ya Baba, na tukimpenda tutashika amri zake, tutafanya makubwa kuliko yeye. Salamia mtu mwambie leo ufanyie mambo makubwa mpaka ya kushangaze.
Mshangaze.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Leo ufanyie mambo makubwa mpaka ikushangaze.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Angalia mtu, mkazie macho ya macho, mwambie leo ufanyie kitu ambayo hujawahi amini.
Eh.
Tumalize na hiyo Mathayo 26. Ilikuwa Mariko ngapi? Soma.
Mariko 14:10. Yuda Iskarioti, yule mmoja katika wale thenashara, Akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, "Ni wapi utakapo twende tukuandalie uile Pasaka?" Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, "Nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni. Na popote atakapoingia, mwambieni mwenye nyumba, Mwalimu asema, ki wapi chumba changu cha wageni?"
Achia hapo kwanza.
Amen.
Uliza mtu ya kwamba Yesu anauliza iko wapi chumba chake cha kukaa. Uliza mtu, sikia anakuambia nini? Yesu anauliza leo atakaa wapi? Yesu anauliza kiko wapi chumba akae ndani, nawe uombe utakacho nao utapewa. Anauliza, mwalimu anauliza kiko wapi chumba ambaye atakaa ndani? Uliza mtu kiko wapi chumba ambaye Yesu atakaa ndani? Hauwezi pata kazi kama una Yesu. Hauwezi pata ndoa kama una Yesu. Hauwezi pata amani kama hauna Yesu. Lakini Yesu leo anauliza, anataka akae ndani yako. Kiko wapi chumba akae ndani? Uliza mtu kwa lugha yako, mwambie mwalimu Yesu anauliza kiko wapi chumba akae ndani yake.
Roho Bwana nawe, mwalimu wangu milele.
Mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele,
Roho Bwana nawe, Oh, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele.
mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele.
Yesu anauliza kiko wapi chumba akae ndani? Ambia mtu achilia hasira, achilia mambo uliyobeba. Yesu anauliza kiko wapi chumba akae ndani yake, ili unapoomba akujibu kwa haraka, kwa sababu ajibu kwa haraka, maana kuna mambo umejaza kwa moyo. Ambia wachilia watu uliowabeba. Yesu anataka akae ndani yako, kisha ombeni ndani kaini.
Ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtakacho na mtapewa.
Hawezi kaa ndani yako kama kuna watu wamebeba. Tunapomaliza tunaenda kwa maombi ya toba. Bwana Yesu tukuzwe. Maombi ya toba, kisha Yesu akae ndani yako. Basi wewe omba utakacho. Umesikia habari nasema Yesu ni nyota. Bwana Yesu tukuzwe. Umejaribu chochote inashindikana. Umekuwa unajaribu kazi, ndoa, nini imekataa. Ukishika pesa zinaenda. Leo mimi nakuambia hivi, tunaenda kuachilia tuliyobeba ndani ya moyo, kisha Yesu akae ndani yetu, nasi tukae ndani yake. Basi omba utakalo, nawe utapewa. Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Hata ukitoa dhabihu kama umebeba watu kwa moyo, hauwezi fanikiwa. Bwana Yesu tukuzwe. Uliza mtu umebeba nani kwa moyo wako, mwambie na usisahau ako na pressure, usisahau ako na madeni. Utabebea watu madeni mpaka lini? Bwana Yesu tukuzwe. Wewe unabeba mtu mwenye na magonjwa, beba Yesu mwenye ana ugonjwa akae ndani yako. Beba Yesu, wacha kubeba watu wenye hasara, wacha kubeba watu wagonjwa kwa moyo. Magonjwa yatajaa ndani yako, pressure. Bado umebeba watu wa magonjwa, beba Yesu, bana yu hai. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anauliza kiko wapi chumba? Nitaomba wale watu wa kupeana meza ya Bwana, tunapokuwa tukimalizia ni wakati ya kujitakasa. Before mkuje mpeane meza ya Bwana, nitaomba watoto watulie, maana lazima tuheshimu mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Wangapi wako na hasira kwa moyo wao? Wangapi kuna mtu aliwakosea wakasema hawatawahi samea, watasamea mbinguni? Ni wangapi? Kuja hapa. Njoo, njoo, njoo. Dada, Bwana Yesu atukuzwe.
Walisema hawatasamea? Ni wangapi walisema ya kwamba hawatawahi samea? Kabla tukule mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tutaka leo tumbebe Yesu atupeleke kazi yetu, atupe amani, atupe nyota. Tumeishi kubeba watu kwa muda mwingi, tumeishi kwa mateso, maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu ni upendo. Tunataka leo tumbebe Yesu. Tukimbeba Yesu, kuna dada mmoja alikuja hapa juzi, pia Danieli anaweza mjua. Huyo dada alikuwa na hasira katika moyo wake siku zote, lakini siku moja alikuja hapa, nikamwambia uachilia hao watu. Alipoachilia hao watu, alafu baada ya wiki moja akapata kazi. Kazi zilikuja double double mpaka akashindwa ataenda kazi gani, ataacha kazi gani. Soma tu hapo. Bwana Yesu atukuzwe. Tutaweka wimbo baadaye tukiwa katika maombi ya toba. Naomba, ni nani aliyebeba mtu katika moyo wake? Leo ni siku yako. Uachilie hao watu. Yesu anataka kupeleka level nyingine. Njoo. Njoo. Yesu anataka akae ndani yenu leo. Wakati mmoja niliishi kumbeba baba yangu kwa roho. Nilijaribu kila kitu kinakataa. Nikajaribu kinakataa. Mama yangu wa kambo akawa ametukosea. Nikambeba siku mingi. Lakini siku nilijifunza kuachilia, Mungu alibadilisha maisha yangu. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu anabisha mlango. Mtu anisomee andiko tunapopeleka wadada mbele za Mungu. Kaeni tu hapo msitoke. Ninahisi kuna mtu mwingine kule nyuma. Kitabu cha Mika 7. Mika 7. Mika 7 mstari wa 8. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Yesu anataka akae ndani yako. Na mtakini fungulie kitabu.
Mika 7.
Mika 7. Nifungulie Revelation 3:20. Mika 7:8.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu.
Niangukapo nitasimama tena.
Niangukapo nitasimama tena.
Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Yesu leo aende akuwe nuru kwenu mnapokuwa mkiachilia hao watu katika mioyo yenu.
Amen.
Yesu ufanyike kukuwa nuru. Ufanyike kukuwa nuru. Waliokudharau unapoachilia leo wakusalamie kwa heshima.
Amen.
Unapoingia katika maombi ya toba na kusamea, unapoachilia utaenda level lingine. Lakini ukibeba watu katika moyo, hakuna siku utasonga level lingine. Bwana Yesu atukuzwe. Usifurahi juu yangu ewe adui yangu. Wacha, maandiko yanasema ya kwamba atachukua magonjwa zenu atawapa maadui zenu. Atachukua maskini yenu atawapa maadui zenu. Leo Mungu anaenda kuondolea roho ya maskini. Leo Mungu anaenda kuondoa roho ya magonjwa ndani yenu. Anaenda kuwapatia wale maadui. Kama maadui wenu hawajatubu na kuwatoa ndani ya moyo, ole wao. Wasameheni waliowakosea. Bwana Yesu atukuzwe. Mnapotumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu, muwe na ushuhuda.
Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu. Atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika yeye aliyeniambia, "Yuko wapi Bwana Mungu wako?"
Ndipo adui zenu sasa wataona aibu, na waliouliza, mnakuwa mnaomba, yuko wapi Mungu wenu? Mmeulizwa maswali kama mnaomba, mbona Mungu wenu hawajibu? Ni kwa sababu mlikuwa mmeweka uadui. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mmetafuta chochote mjakuwa mkipata. Kama ni kuomba, mmekuwa mkiomba. Kama ni kufunga, mmekuwa mmefunga. Lakini Mungu hajakuwa anaangaza katika maisha yenu. Ndipo adui wenu anaenda kuona aibu. Aliyeuliza, iko wapi ndoa yenu? Iko wapi kazi mnayofanya pesa zenu? Iko wapi furaha yenu? Hako wapi Mungu wenu? Mungu anaenda kumwaibisha. Soma kitabu cha Revelation.
Yohana. Kama nahisi kuna mtu mwingine yuko kule, nahisi kuna mtu amesema inuka tu, inuka juu, ulikuwa inuka, inuka. Nahisi kuna mtu mwingine katikati yetu. Roho wa Mungu ananiambia kuna mtu bado. Usione uoga. Maandiko inasema ya kwamba waoga hawataingia mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Leo ni siku yako ya kusamehe na kuachilia katika moyo. Ufunuo 3:20.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Tazama, Yesu anasimama mlangoni leo anabisha.
Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango,
Mtu ambaye amesikia sauti hii na amefungua mlango ya kwamba ya kusamehe moyo, amefungua moyo wake kusamehe mtu, Mungu atafanya nini?
nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye.
Yesu aingie ndani yenu, msing'ang'ane kutafuta chakula. Yesu awatafutie pesa, iwafate kazi, iwafate amani, iwafate kila mnachotaka kiwafate kuanzia sasa.
Amen. Nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Yesu akule pamoja na nyinyi, andae meza machoni pa watesi wenu.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu.
Yeye ambaye atashinda ataketi na Yesu leo. Somea tu hapo.
Amen.
Bwana Yesu na Mungu wangu, watoto wako wamemimina roho zao mbele zako wanapotumia mwili wako na damu yako, maana neno lako linasema ya kwamba wewe ni upendo, na Yesu ukasema tukiwa na upendo tuombe tutakalo na utatupatia. Lakini moyo ambao una upendo hauna Mungu. Leo Yesu anakupokea ukae ndani yao, ukunywe nao, utembee pamoja nao. Eneni tu mbele za Mungu, kila mmoja ambaye mko hapa, mwambie tu Yesu aweze kuwasamehe. Mwambie Yesu, mlikuwa mmebeba watu katika moyo, mkaapa mtawahi samehe. Yesu aondolee roho ya jiwe, awatakase na akaweze kuwaosha, awafute katika kile kitabu ambacho mlikuwa mmeandikwa cha watu wabaya. Leo Yesu awasamehe dhambi na makosa, awasamehe dhambi na makosa, maana maandiko imesema msamehe adui wako mara 7 70 kwa siku. Bwana Yesu, ulisema hasira ni ya shetani, ukasema hasira ni malango ya shetani. Watoto wako wanakiri mbele zako leo. Yesu akusamehe, Yesu awasamehe, Yesu awasamehe, Yesu akusamehe dhambi zako kuanzia usichanani mwako, kuanzia utotoni mwako, akusamehe, alifungue tumbo lako, akusamehe, aifungue tumbo lako. Yesu akusamehe, Yesu akusamehe kila roho ya hasira. Come out, come out, come out. Mbio, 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 haraka, roho ya hasira, waka moto, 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 Yesu ni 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 moto. Teketea mtu wa hasira, teketea mtu ambaye hukuzaa, teketea mtu ambaye hukufanikiwa, teketea roho za kuishi kwa machozi, waka moto uende, waka moto, machozi Yesu ni moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Haya, mbio, mbio, haraka, enda, enda kabisa kuzimu, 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 waka moto, waka moto, wewe waka moto kuzimu, haraka mbio, haraka mbio, waka moto, come out, come out, come out, every demon, come out, come out, kila roho, out, roho za hasira, out, pastor fanya kazi hiyo, out, come out, come out, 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 come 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 out, mbio mbio, come out, mbio mbio, mbio haraka, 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 haraka, mbio haraka, mbio, ondoka, ondoka, roho iliyozuia kubarikiwa, roho iliyozuia wabarikiwe, come out, mbio, mbio haraka, kila roho iliyozuia usibarikiwe, out, mtu wa hasira, out, roho za utasa, out, out, kila roho, out, Roho ya hasira unayofanya sikia kwa ndoa, ondoka kwake mbio, ondoka, waka moto, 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 no. Come out, come out, come out. Every demon, every demon, every altar, come out, come out, come out, come out, come out, mbio, haraka mbio, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, wende, waka moto, waka moto, wende, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Yesu ni moto, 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 Yesu ni moto. Hangaika na wende, hangaika na wende, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Twende mbio, twende mbio haraka, twende mbio, twende mbio, leo utakaa hapa mbio haraka. Roho ya hasira, out, out, roho za hasira, out, roho za hasira, out, roho za hasira, out, roho za hasira, out, roho ya hasira, come out, kila roho bila haraka, ondoka, ondoka wende, ondoka wende, roho inayozuia ndoa, roho iliyofanya uache ndoa, out, roho za hasira, out, achilia haraka mbio, roho ya hasira. Hasira ni umaskini, out, hasira ni divorce, out, roho za hasira haraka, waka moto wende kusema haraka, roho ya kutokusamehe, waka moto, waka moto wende, akambia bibi mbio, haraka mbio, haraka, hasira ya divorce, out, achilia haraka mbio, roho ya hasira ya divorce, out, ondoka mwake, roho ya kutokusamehe, waka moto, waka moto, Yesu moto, out, mbio haraka, come out, come out, come out, come out, mbio, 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 haraka mbio, haraka mbio, haraka mbio, mbio, haraka mbio, fanya haraka uende, haraka mbio, haraka, waka moto, waka moto. Leo utaenda, leo utaenda, utakaa hapa. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Teketea, teketea, uende haraka, teketea, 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 uende, teketea. Yesu ni moto, Yesu ni moto. Kila madhabahu, kila uchawi, kila urogi, loose, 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 out, out. Leo utaenda, leo utaenda. Kila roho inayokaa ndani yako iteketee, ikamatwe na ikuachilie, ikamatwe ikuachilie. Waka moto, waka moto wende, waka moto wende, waka moto wende, waka moto haraka. Roho ya kusababisha uharibifu wa ndoa, uharibifu wa kazi, uharibifu wa huduma, out, come out, come out, come out, come out, come out, come out, out. Roho ya maburu, roho ya umaskini, out. Roho ya kustruggle, out. Roho iliyofunga ndoa, out, out. Roho ya kutokuolewa, out. Ondoka mbio, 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 haraka mbio, haraka mbio, haraka mbio, haraka mbio, Yesu ni moto, haraka mbio, Yesu ni moto, hangaika uende,